Cha kawaida, yani hata mimi nikizungumza hapa nikianza kulalamika, watu wa mpira watanishangaa. Sasa Jimmy analalamikia sare, wakati sare ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Wenyewe wanaocheza, mimi mpira nimeucheza. Ukipata sare tena kwa ligi kama hivi, labda ingekuwa ni ngumi jiwe, kipigwa umetoka, labda kidogo lakini ligi inaendelea na ndio kwanza tupo mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ni roho ya choyo ambayo timu nyingi zimekuwa nazo baada ya kuona Yanga inafanya vizuri, Yanga inashinda. Kwa hiyo wakija hapa nakuja na roho ya kwa nini ile wanakunja. Lakini focus kubwa mechi inayofuata, mechi ya Azam, si ndio? Hiyo ndo mechi yetu sisi. Tukishinda, mimi nitawaambieni kabisa Yanga inaenda kuchukua ubingwa au la, mechi na Azam ndio naiweka.
Kwa hii mechi ya leo kwa upande wenu nyinyi
Hii mechi ilikuwa kama ni sehemu ya kupasha misuli tu, mechi yetu ngumu ni Azam, umeelewa? Lakini ndio kama nilivyokuwa nawaambia Watanzania wanatakiwa inapotokea big issue ndio natakiwa tuijadili.
ipi? Ipi za
Lakini tuangalie hata namna. Hii ni elimu sasa tunawapa na wenzetu, kwa sababu inaweza kuta hawashabiki hawafuatilii kwa sababu timu inapata matokeo. Lakini watakiwa wafuatilie. Hebu angalia namna ambavyo huu mchakato umekwenda, si ndio? Huu mchakato unavyotakiwa, kwanza natakiwa muitishe ile mnapofanya transformation lazima muitishe mkutano mkuu. Na kikanuni, kikatiba, mkutano mkuu lazima uitishwe na viongozi ambao ni halali waliochaguliwa.
Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuitisha ule mkutano mkuu ndo wao walitakiwa sasa waamue, bwana, sisi tunakwenda kwenye mabadiliko. Mabadiliko gani? Tunakwenda mabadiliko ya hisa ya 51% kama serikali inavyosema na 49%. Baada ya kuamua hivyo, wewe usitake tu mambo ya Yanga. Hii ni elimu. Mambo ya Yanga, Yanga sishatoka sare. Unataka wakujue nini tena? Hii tunatoa elimu. Baada ya kufanya hayo mabadiliko ndio mnakwenda kwenye mchakato sasa wa kisheria wa serikali, mnaihusisha kwamba bwana, sisi tumekubali kufunga ndoa. Huyu ana 49%, huyu ana 51%.
Ndio.
Je, hii ndoa yetu tukifunga itakuwa na athari?
Ndio.
Baada ya ukishajua hii na athari ndio waende, si ndio? Lakini sasa wao mchakato haujaisha. Yaani mnatakiwa FCC muwapelekee memorandum of understanding, waelewe mchakato wenu ukoje. Tayari nyie mmeshachagua, mmeshamteua CEO. Maana kumteua CEO maana yake nyinyi mchakato mshaunganisha, mshatengeneza kampuni moja na tayari na viongozi. Hivi wewe nikuulize swali, katika 51% na 49 ipi nyingi? Si 51? Kwa hiyo ina maana automatically itakiwa mwenyekiti wa huyu anayebeba 51% ambazo ndo nyingi, ndo awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sio mwenye 49.
51.
Lakini mwisho wa siku mwenye 49 ndo anakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, alafu mwenye 51 anaingia kama mjumbe. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo hizo ni dalili za kuiteka hii klabu iwe chini ya mtu mmoja. Na mimi ni watahadharishi wenzetu. Kumbuka ilikuwa Mbagala Market ikanunuliwa na huyo huyo Mohamed, ikaja African Lyon, huyo huyo Mohamed ikamshinda, si ndio?
Mwite Mo.
Akaenda si Singida United zikamshinda. Kama kweli angekuwa na pesa, kama kweli angekuwa na uwezo wa kuwekeza kwenye mpira, nafikiri tungeanza kuona matokeo mazuri kule. Lakini kama imemshinda huko, wenzetu waangalie bilioni 20 kama wana shida nazo, kama ni kweli wanahitaji uwekezaji ule wa kweli, wakifuata sheria ile kweli kweli, sisi tuko tayari kuwasaidia.
Mashabiki wao wa Simba wanasema sisi haijalishi kuwekewa bilioni 20 ama vipi. Sisi tunatamani kuona tu wachezaji wanashinda, wanakula vizuri, wanaishi vizuri, wanalipwa mishahara, ndio tunataka.
Sasa ndio maana hata Rage aliwaita mbumbumbu, umeelewa? Ni kwa sababu wao wanaangalia tu matokeo. Kwani sisi Yanga matokeo haipati? Si inapata, lakini tunaomba mchakato uwe wa kisheria ili mwisho wa siku watu wanapochimba madini wasituachie mashimo, umeelewa? Hiyo ndo akili unatakiwa mtu ufikirie. Kama mtu akwambia tu nataka ushindi, nataka ushindi, mbona hata timu zingine zinashinda, si ndio? Mimi nakueleza kama hawana hiyo bilioni 20 Mohamed, sisi tuko tayari. Unajua si wakala wa VIPB pesa ipo, si ndio? Tuna uwezo, nimekutajia hesabu ndogo. Watu mashabiki milioni 1 tunaweza kuwachangia na ikapatikana bilioni 20. Wakishindwa basi bosi wetu GSM yupo, Mzee si yupo, atawasaidia. Vinginevyo ndugu zetu watakwenda, tunaweza tukawasaidia sababu sisi nataka mpira uliokuwa wenye ushindani.
Mnaweza mkawasaidia watani wenu nyinyi?
Tunaweza tukawasaidia, tumemsaidia Haji Manara, itakuwa hao. Kwa hiyo tunaweza kuwasaidia. Kuhusu haya matokeo, tumeona wenzetu hawa Namungo wao walikwenda Zanzibar. Umeelewa?
Kufanyaje?
Walienda Zanzibar lakini wamehostiwa na wenzetu wa upande wa pili. Ndio haya tunaowasema, unatumia nguvu kumhosti mtu alafu wewe mwenyewe kwako unaharibikiwa. Waache choyo.